Naam, karibu katika kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Amka na Magazeti leo hii ikiwa ni tarehe ni 18 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023, ikiwa ni siku ya Ijumaa kabisa, Ijumaa karimu. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na kile kipindi chako cha Amka na Magazeti. Gazeti lako hili nilionalo ni gazeti la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu kurasa zake za mbele Ijumaa hii ya leo kabisa, Ijumaa karimu, linaanza kwa kutujuza kwamba madai ya udhalilishaji wanafunzi, huyo ni mkuu wa shule kule jijini Dar es Salaam achunguzwa. Ni serikali ya unda kamati mbili kuchunguza tuhuma zake, adaiwa kuwalazimisha wanafunzi wa kike kingono, watoto zaidi ya 20 wamtaja, waandika yote anayowafanyia mwenyewe, ang'aka wazazi wafunguka. Okay, naam, huyo ni mkuu wa shule Dar es Salaam achunguzwa. Okay, naam. Hapa nasema kwamba kesi ya mke wa bilionea Msuya nayo shahidi askari ayakana maelekezo yake. Okay, hiyo ni sakata la kuhusu kesi ya mke wa bilionea Msuya. Hivyo shahidi askari ayakana maelekezo yake. Ni vipi? Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 8. Huku nako sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani. Ni sakata inayohusu akina Dr. Slaa. Hiyo nasema sintofahamu watuhumiwa kutofikishwa mahakamani. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kwa kutujuza kwamba Samia aguswa, Samia agusa wengi, agizo kwa TLC. Hao ni viongozi wa dini, wanasiasa, wasomi wasifu falsafa yake, apangia vituo mabalozi watatu, amuhamisha Kairuki. Okay, hiyo ni Samia aguswa na wengi, agizo la TRS. Okay, naam, hiyo gazeti lako hili. Naam, Habari Leo tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Simba yaanza kwa kishindo. Okay, kwamba Simba yaanza kwa kishindo. Hapo katika habari picha, huyo ni mshambuliaji Jean Baleke wa Simba aliyeshika mpira akipongezwa na mwenzake Willy Onana baada ya kuifungia timu hiyo bao la kuongoza kwenye mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mtibwa Sugar katika uwanja wa Manungu kule Morogoro jana. Simba ilishinda mabao 4-2. Okay, naam. Huku nako TFF TAKUKURU kumulika rushwa ligi kuu. Okay, yaani TFF na TAKUKURU kumulika rushwa msimu huu wa ligi kuu. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku, ndio linalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba huyo ni Chalamila aagiza wazazi kuchangia chakula shuleni. Okay, huyo ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila ameweza kuagiza wazazi wa wanafunzi katika mkoa wa Dar es Salaam kuchangia fedha za chakula shuleni ili watoto waweze kufanya vizuri katika masomo yao. Okay, naam. Naye Profesa Mkumbo afafanua kukamatwa kwa Dr. Slaa ni pamoja na Mwabukusi. Mdude asisitiza hakuna aliyekamatwa kwa kupinga uwekezaji bandari, asema ni makosa yao binafsi. Okay, taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4.
Hapa nasema kwamba Samia apangua vituo vya mabalozi. Hapo katika habari picha ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akipokea machapisho ya sensa ya watu wa makazi ya mwaka 2022 kutoka kwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa wakati wa kikao kilichofanyika Ikulu mkoani Dodoma ile jana. Okay, na Majira, gazeti lako hili hili tukigeuza nyuma upande wa michezo na burudani, linatujuza kwamba Simba yatafuna miwa Manungu, naye Robertino mambo ndiyo kwanza yanaanza. Okay, na huko nako bila kusahau wachezaji Yanga ASAAC wana roho yetu siku ya Jumapili. Okay, naam, hiyo ni katika michezo na burudani. Uhuru Vijijini ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani, na inasema kwamba Kairuki balozi mpya kule nchini Uingereza. Okay, hiyo ni Kairuki na ameteuliwa kuwa balozi kule nchini Uingereza. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 7. Okay, naye makamu mwenyekiti wa UWT asisitiza umuhimu masomo ya sayansi. Naam, okay. Uhuru Vijijini katika kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua, kuna hii habari kuhusu Profesa Mkumbo asema hakuna aliyekamatwa kwa kupinga uwekezaji bandari, asema serikali inaheshimu mawazo ya kila mtu kuhusu uwekezaji, hivyo asisitiza hakuna nchi inayolea uhalifu, akemea wanaoeneza uongo. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naam. Hapa nasema kwamba viongozi wa dini wataka vijana wasitumike kuchafua amani. Okay, huyo ni shehe wa mkoa wa Dar es Salaam, Shehe Walidi akumbwa kameza amewasii vijana wasikubali kutumika na baadhi ya watu wakiwemo wanasiasa au viongozi wa dini ambao wanakusudia nini. Zama katika ukurasa wa 3 utapata taarifa pia kiundani zaidi kuhusu viongozi wa dini wataka vijana wasitumike kuchafua amani. Huko nako kamati ya bunge yatilia shaka mwendo wa NHIF. Okay, hiyo ni kamati ya bunge ya uwekezaji wa mtaji wa umma PIC imeonyesha kutoridhishwa na mwendo wa mfuko wa taifa wa bima ya afya NHIF baada ya kubaini uwepo wa matumizi makubwa kuliko fedha. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Kamati ya bunge yatilia shaka mwendo wa NHIF. Okay, naam. Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba TAKUKURU yaendelea kuchunguza rushwa katika soka. Hapo hivyo zipo za viongozi wa Kitayos, Kabwili na wengine. Okay. Naam, hiyo ni TAKUKURU yaendelea kuchunguza rushwa katika soka. Huko nako Kitayosce yaibua ligi kule Argentina. TPLB yatoa msimamo. Okay, huko nako Simba yatakata ligi kuu Tanzania bara, Baleke Onana na ngoma habari ya mjini. Okay, naam. Huko nako Yanga yaipania kuipoteza Asa. Okay, hiyo ni Dar es Salaam Yanga African. Nipashe mwanga wa jamii katika kurasa zake za mbele nao linaanza kutujuza kwamba wahasibu koti kuu mbaroni kwa tuhuma za wizi wa milioni 600 za mirasi. Hao ni wahasibu koti kuu mbaroni kwa tuhuma za wizi wa milioni 600 za mirasi. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Nipashe bado inatupasha kwamba bunge la shtuka mapato ya NHF. Okay, hiyo ni bunge la shtuka mapato ya NHIF, hiyo ni shirika la afya. Okay, naam. ACT Wazalendo yataka BOT inunue mafuta, wachumi wadai mbinu za Kenya. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hiyo imetokana na uhaba wa dola. Okay, naam. Huko nako mtaala mpya waja na umri mpya wa kuanza shule.
Okay, huo ni mtaala mpya waja na umri mpya wa kuanza shule. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Kunako katika ukurasa wa 4 utapata taarifa kuhusu mawakili waomba rais kuingilia kati sakata la kina Slaa. Pia utapata taarifa kuhusu CRDB yatangaza mshindi wa tatu wa gari kampeni ya Simba King. Okay, taarifa inayopata katika ukurasa wa 4. Huku nako kesi dada bilionea Msuya, shahidi aonesha nguo ya ndani yenye damu. Huyo ni shahidi namba 16 katika kesi ya mauaji ya Aneth Msuya Sergeant. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Okay, naam. Nipashe tugezo nyuma upande wa michezo na burudani. Hapa inatujuza kwamba bosi wa waamuzi akemea wachezaji kutisha marefa. Okay, unetiba Timba aipa pigo Arsenal. Hiyo ni katika tetesi za mastaa majuu. Hapa Bongo, Simba ya anza na 4G. Robertino amlilia Inonga safu ya ulinzi akiruhusu mabao mawili ndani ya dakika 2. Okay, naam, hiyo ni katika michezo na burudani. Wamachinga sauti ya wanyonge Jumaa hii ya leo ikiwa ni Agasti tarehe 18, katika kurasa zake za mbele kabisa kwenye habari kuu tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba Profesa Mkumbo asema makosa ya kijinai ndiyo yaliyowaweka nguvuni Slaa na wenzake, hivyo asema Tanzania ni nchi yenye kufuata utawala wa sheria na kufuata sheria zake, hivyo azitaka jumuiya zinazohusiana na haki za binadamu kuheshimu utawala wa sheria uliopo Tanzania. Okay, naam. Nao pia kiundani zaidi utaipata katika gazeti lako hili hili. Hapa napo RIC Chalamila DC Mpogoro wapokea msaada wa shilingi milioni 51 kutoka benki ya NMB. Okay, na halmashauri kuu CCM nao yamteua Bahati Ndingo kuwa mgombea ubunge jimbo la Mbarali. Hiyo ni halmashauri kuu ya CCM imeweza kumteua Bahati Ndingo kuwa mgombea ubunge wa jimbo la Mbarali. Okay, na Wamachinga tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, atujuza kwamba Man City yachukua kombe, huku nako Simba yaitandika Mtibwa Sugar 4-2. Okay, naam. Jamvi la habari nalo ndo gazeti nalo hapa mezani na lenyewe kwenye habari kuu nikilinyumbua hapa habari na tujuza kwamba CCM wajifungia Dodoma. Ni kikao cha kamati kikuu kilichotoka na maazimio ya kupongeza utendaji kazi wa Rais Dr. Samia na Rais Dr. Hussein Mwinyi. Okay, hao ni CCM wajifungia kule Dodoma. Huku nako Profesa Mkumbo afunguka kukamatwa kwa Dr. Slaa, asema kuwa amekamatwa kwa makosa binafsi na sio kuhoji mkataba wa bandari. Okay, naam. Jamvi la habari tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo bado inatujuza kwamba ngoma ya Achi ya Diamond na Kofi haikamatiki. Huku nako Mtibwa Sugar ya chapika Manungu wa kubali kipigo cha 4-2 Bareke Onana wa kitakata. Okay, bila kusahau Gamondi naye awafungia mastaa wa Dar es Salaam Yanga African. Hiyo ni baada ya kukosa ubingwa wa ngao ya hisani timu ya Yanga, Singida Fountain Gate na Azam FC sasa zimegeuzia akili zao kwenye michuano ya kimataifa. Okay, naam, taifa na kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 14. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa inatujuza kwamba Maxi aja na hesabu mpya. Huyo ni Mrwanda Mzinze naye anatosha Dar es Salaam Yanga African. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 9. Maxi aja na hesabu mpya. Okay, huku nako kuna kitu muhimu, pointi 3 Hiyo ni Mtibwa 2 Simba 4. Bila kusahau katika tetesi za masoka Ulaya, England Hispania ni vita. Okay, hiyo ni England Hispania ni vita hiyo katika kombe la wanamama hiyo. TFF nayo isiruhusu tena aibu hii. Hiyo ni kutokana na juzi Agosti 16 usiku kulikuwa na mchezo wa ligi kuu wa Tanzania bara TPL kati ya Azam FC na Tabora United, ambapo mchezo ulikuwa wa kuchezwa saa 1 usiku katika uwanja wa Azam. Hivyo kuna aibu iliweza kutokea pale. Kwa hiyo TFF isiruhusu tena aibu hii. Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 6. Okay, naam, huku nako anasema Kitayosce, tatizo lilianza hapa Singida JKU, kumekucha kule Kafu. Okay, naam, ndugu mtazamaji, hayo ndiyo magazeti inakuja siku ya leo, siku ya Ijumaa karimu kabisa, ikiwa tarehe ni 18 mwezi ni wa 8 mwaka ni 2023. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama hichi kipindi chako cha Amka na Magazeti kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa hapa na kuletea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.